Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Itawalazimu wagonjwa wa saratani waliotarajiwa kupata huduma za radiotherapy kusubiri hadi siku ya Jumanne wiki ijayo kabla ya kuanza kupokea huduma hizo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kenyatta, hakuna mgonjwa yoyote aliyofukuzwa kutoka hospitali hiyo, ila kumekuwa na mipango ya kuelekeza huduma hiyo kupatikana katika baadhi ya hospitali za kibinafsi za humu nchini kwa gharama ya nafuu. Lakini swali kuu linalosalia vinywani mwa wengi ni kuwa je, wagonjwa wa saratani wataendelea kuteseka hadi lini?
Siku ikiwa ya nne tangu kusimamishwa kwa huduma za radiotherapy katika hospitali kuu ya Kenyatta, wagonjwa wangali taabani wasijue ni wapi wataelekea, huku idadi ya wagonjwa wanaosubiri kupata huduma hiyo ikizidi kuongezeka. Hospitali kuu ya Kenyatta imesema kuwa hakuna mgonjwa aliyefukuzwa kutokana na upungufu huo.
Sijapata huduma yote, ni kupimwa tu na ile mashini basi, lakini kwa kuchoma hawaja, walisema watanichoma hawajanichoma. Kwa sababu wale wamewakosi jana ndio walisema hawana vifaa, ndio wakanileta huku.
Wagonjwa wote ambao walikuwa wanahitaji matibabu ya dharura na wale ambao walikuwa wanaendelea na matibabu wameweza kupewa hiyo matibabu kwa mahospitali mengine. Na kwa hivyo naweza sema kama mnaweza pata mmoja ama wawili, pengine wao wenyewe ndio watawaambia kwamba wamepelekwa. Kwa kusema kweli, hakuna mgonjwa ambaye alirudishwa kwamba mashine haifanyi kazi.
Kulingana na wandani wetu katika baadhi ya hospitali za kibinafsi, zinaashiria kuwa hadi kufikia leo hakuna mgonjwa aliyeelekezwa kutoka hospitali ya Kenyatta kupata huduma ya radiotherapy, huku uamuzi huo ukiwa ungali katika mwanzo wa majadiliano.
Kwa wale walikuwa wanafaa kungojea ama wale wako wamewekwa kwa orodha ya kutibiwa, waliambiwa tu wakuje wiki ujao, ambao ni kawaida. Kuna kungojea saa zingine kwa matibabu.
Sina nguvu, yani sina nguvu kabisa, sina raha, appetite ya kula sina.
Hii leo hospitali kuu ya Kenyatta imeweka kwenye maonyesho mashine mpya itakayosaidia mzigo wa tiba kwa wagonjwa wa saratani, ikitajwa kuwa mashine inayochoma viini vya saratani vya aina yoyote. Lakini kutakuwa na hakikisho gani kuwa kifaa hiki kitapunguza idadi ya wagonjwa wanaotaabika kwa maumivu kutoka kote nchini, wengi wao wakitakiwa kusubiri hadi mwaka 2017 kabla ya kupokea huduma za matibabu?
Mgonjwa akiingia anatarajia matibabu saa hiyo hiyo vile alikuwa amehakikishiwa, na kwa kuambia mgonjwa ngojea kidogo kwa sababu tunataka kurekebisha hii na ile, huwa ni tatizo sana, kwa sababu wakati huo ndio anahitaji hiyo matibabu.
Huku mashine ikiwa bado haijaanza kazi hapa, wagonjwa wanaotoka mbali kama vile Mariam na familia yake wanalazimika kugharimia malazi pamoja na dawa za kupunguza maumivu wanayohisi. Watamlilia nani? Na licha ya KNH kutoa hakikisho kuwa kila kitu kishwari, idadi ya wagonjwa wa saratani inazidi kuongezeka maradufu, huku kila mwaka watu 27,000 wakifariki kutokana na maambukizi ya saratani, ilhali asilimia 70 hadi 80 ya maradhi hayo hugunduliwa kwa kuchelewa. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, taarifa hiyo ndio tutakuwa tunaijadili katika awamu yetu ya pili ya KTN Leo kwenye KTN News. Lakini pia ningependa kuomba radhi, manake mtangazaji wetu wa ishara si Meresha bali ni William Sila. Kwingineko, wenyeji wa Makueni wameelezea furaha kufuatia mapendekezo ya kamati maalum kwamba serikali ya kaunti hiyo ivunjiliwe mbali. Kwenye ripoti iliyowasilishwa kwa Rais Kenyatta, kamati hiyo maalum iliyochunguza utendakazi wa serikali hiyo imesema kwamba imeshindwa kutekeleza majukumu yake. Tunajaribu kuwasiliana naye Hussein Mohamed ambaye yuko Makueni na ataweza kuungana nasi kwa njia ya moja kwa moja katika muda usio mrefu. Kabla hatujampata, katika taarifa nyingine ni kuwa huku mgomo wa walimu ukiingia siku yake ya nne kote nchini, makali yake yameanza kudhihirika wazi. Katika kaunti ya Meru, walimu na wanafunzi hawakuonekana katu shuleni mwao, huku wanafunzi katika baadhi ya shule hapa jijini Nairobi wakijizatiti kujifunza wao wenyewe. Lofty Matambo na mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Hapa jijini Nairobi hali haikuwa ya kuridhisha katika shule ya msingi ya Kibera. Wanafunzi walijaa kiasi cha haja, ila kwa kujituma wenyewe wakijaribu wawezalo kujisomesha, huku wengine wakiwayawaya mithili ya makinda ya ndege bila mama.
Sawia na shule ya msingi ya Olympic katika eneo lilo hilo, ambapo athari za mgomo hazikuwafika tu wanafunzi bali pia wapishi wanaodai kuhesabu hasara ya kila siku tangu walimu kuzibwaga chaki zao chini mwanzoni mwa juma hili.
Tangu mgomo ikue, hatuwezi pika, na tukipika ndio tunalipwa. So tunakuja tunakaa tu, hakuna kazi ingine ya kufanya. Watoto hawako, hata wale wenye wako ni wachache, wanajisomea wenyewe. Saa ikifika wanaenda nyumbani juu hawawezi kula, hatupiki, tuko tu.
Affecting us because we waste a lot of time going back home to eat and then come back here. When we were in school, we used to have food that we can eat and eat faster and go back to class to our studies.
So on Monday, only about 2,000 children came, and we had cooked the food for all the children, all the over 3,000. So we wasted a lot of food on Monday. So come Tuesday, we didn't know how many children will turn up. So unfortunately, on Tuesday, only 1,000, around 1,700 came. Then we realized we could not continue with the cooking because we didn't know the trend.
Katika kaunti ya Meru mgomo ulianza rasmi leo, kwani walimu hapa walitaraji kupata nyongeza yao leo tarehe 3 katika kaunti zao, lakini wapi.
Mgomo inaathiri wazazi, inaniathiri kibinafsi, kwa maana tegemeo langu na mpenzi yangu ni watoto wapate elimu.
Hapa Meru wanafunzi pamoja na walimu wao hawakuonekana karibu na madarasa, kana kwamba walikuwa wamekula njama moja, huku wazazi wakililia mazungumzo kati ya walimu na washikadau, mazungumzo yafayo kuleta mwafaka wa sasa na siku za halafu.
Watoto wakikosa elimu ya kutosha ni kuwa kizazi kijacho, na hiyo ni hasara kubwa sana kwa Wakenya. Tunaomba washikadau wote, serikali na chama ya walimu, waketi wafikirie mtoto, wafikirie mzazi wa Kenya.
Huku wanafunzi wanaofaa kufanya mtihani wao wa kidato cha 4 wakionekana kuwa pabaya zaidi, serikali pia ipo katika hali isiyoeleweka kuhusu ni wapi itakapotoa shilingi bilioni 17 za kuwaongeza walimu, ikizingatiwa kuwa tayari bajeti ya mwaka huu ilikuwa imesomwa kabla ya mahakama ya juu kutoa uamuzi wa nyongeza hiyo. Vyama vya KUPPET na KNUT vimekuwa vikishinikiza serikali na Wizara ya Elimu kuwapa nyongeza ya kati ya asilimia 50 na 60 kwa zaidi ya mwongo mmoja hadi kupatikana kwa ushindi wao. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tume ya huduma kwa walimu imeelezea kufadhaishwa kwake kufuatia ilani ya mgomo iliyotolewa na muungano wa walimu humu nchini KNUT, wakisema kuwa mgomo uliopo kwa hivi sasa sio halali na utakuwa na madhara makubwa hasa kwa wanafunzi wanaojiandaa kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na kidato cha 4. Walimu wanaoshiriki kwenye mgomo pia wameonywa kuwa wanahatarisha kazi zao na kutakiwa kurejea kazini mara moja. Naam, tukiendelea na taarifa kuhusiana na migomo ni kuwa mgomo wa wauguzi ukiendelea kutokota katika kaunti ya Nyeri. Baadhi ya wakazi wa Nyeri leo wamejumuika kwenye maandamano ya wahudumu wa afya na kutatiza shughuli za kawaida mjini humo. Waandamanaji hao waliojawa na ghadhabu walifululiza hadi afisi ya gavana wa Nyeri na kuteketeza gurudumu nje ya lango kuu. Huyu hapa Carol Nderi na taarifa hiyo.
Kutoafikiana baina ya wafanyikazi wa afya na serikali ya kaunti ya Nyeri kunazidi kutokota baada ya gavana Nderitu Gachagua kutishia kuwafuta kazi wale wanaogoma. Waandamanaji waliojawa na hamaki walikatiza shughuli za kawaida mjini Nyeri, baadhi yao wakiwa wafuasi wa chama cha Jubilee Alliance Party JAP, wakipinga kile walichotaja kuwa kujitia hamnazo kwa serikali ya Nyeri.
If they are compromised, sisi tuko na nguvu ya kuwatoa.
Kilele cha maandamano yao ya leo ilikuwa ni kuwasilisha matakwa yao katika afisi ya gavana wa Nyeri. Lango lililofungwa na kulindwa na maafisa wa usalama liliwaghadhabisha zaidi na kusababisha kuzuka kwa vurugu. Maji yakazidi unga, naye OCS wa Nyeri Raphael Ngaa akajaribu kuwatuliza bila mafanikio makuu. Hali si hali hapa katika afisi ya gavana wa Nyeri, kwani wenyeji wanasema kuwa wanataka kilio chao kisikizwe na kuwa hospitali kuu ya Nyeri ifunguliwe baada ya siku 7 au kabla ya siku 7 kutimia, la sivyo watachukua hatua kali. Maafisa wa polisi wa utawala na wa kawaida walipofika baadaye, ikawa ni hali ya mguu ponye kwa waliokusanyika.
Mkutano baina ya wawakilishi wa kaunti na muungano wa wauguzi haukuendelezwa kama ilivyotarajiwa baada ya kudaiwa kuwa wale wa kaunti walisusia kuhudhuria mkutano. Wauguzi hao licha ya tishio la kufutwa kazi, wamesema hawatolegeza kamba na wataendelea na mgomo hadi watakaposikizwa.
Now they have refused to come for the meeting. Our strike continues until we come to a round table.
The county government will proceed immediately to advertise for the positions now left vacant by the staff who have already severed their services with the county government of Nyeri. Asanteni.
Fahali wawili wakipigana, ziumiazo ni nyasi, na hii ndio hatma ya wenyeji wa Nyeri ambao wamesalia taabani kwa kukosa matibabu katika hospitali za umma kama hii hapa ambayo tayari imeshafungwa, wengi wakilazimika kutafuta msaada kutoka kwa hospitali za kibinafsi na kushindwa kumudu gharama. Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Nyeri.
Waraibu wa mihadarati wameanza kukumbwa na changamoto za kiafya, kwa kimombo withdrawal symptoms, kufuatia misako dhidi ya mihadarati inayofanywa katika pwani ya Kenya. Shirika la NACADA pamoja na wadau wengine sasa wametoa wito kwa serikali za kaunti husika kubuni vituo vya dharura vitakavyotoa matibabu kwa waraibu hao. John Juma anaripoti zaidi.
Waraibu waliozoea mihadarati sasa wameanza kuugua, wanaonyesha dalili za maumivu makuu. Hiki ni kisa kimoja tu miongoni mwa visa vingi ambavyo vimejitokeza tangu misako ya polisi ianze.
It's painful to see somebody like we saw in Kwale yesterday. They die there, you think they are just goats. They are not goats. They are human beings. They are sick people.
Shirika la kupambana na matumizi mabaya ya vileo NACADA ambalo leo limekutana na viongozi wa kaunti za Pwani kwa mashauriano kuhusu vita hivyo, linasema ipo haja kwa waraibu hao kuhudumiwa kiafya kwa dharura.
We are discussing emergency planners, NACADA, with other agencies, particularly UNODC, to have an emergency supply, and also the doctors themselves who can handle these people.
Mwinyi Abbas ambaye ni mshirikishi wa miradi katika shirika la kushughulikia waraibu wa mihadarati la Reach Out Center Trust anaeleza kuwa madhara makali yanayomkumba mraibu anapokosa kutumia mihadarati huanza kuwa mabaya zaidi baada ya siku moja. Na
Wafanya wanakuwa very very uncomfortable kwa sababu they are experiencing pain. They are experiencing pain physically, pengine katika viungo vyao vya mwili, na anakuwa na kama fever, na unaweza kumuona pengine kijasho kinamtoka, lakini mwili anasikia baridi, maumivu katika viungo, tumbo linaweza kumkata, even kuharisha, wengine inaweza kufikia kwa kiwango cha kuwa anatapika, unaona, na inakuwa pia hata pia usingizi inakuwa shida kupata usingizi, hiyo ni kitu ya kawaida inatokea.
mamia ya vijana wakijitokeza kujisajili na shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS eneo la Mvita, ambako inatarajiwa huenda baadhi ya waraibu watajitokeza na wasaidiwe kurekebisha maisha. Waraibu wengi wamejificha kwa kuogopa kushikwa. Kituo cha NYS kinatarajiwa kusaidia vituo vinne pekee vilivyopo Mombasa vya urekebishaji waathiriwa.
Kila mbunge achukue 20M ya CDF, waanze kujenga rehabu zao wenyewe na kuchukua vijana hawa na kupelekwa huko waanze kutibiwa.
Gharama ya kutibu na kurekebisha mraibu mmoja pekee wa mihadarati ni kati ya shilingi 15,000 hadi 30,000 kwa mwezi mmoja kwa kipindi cha miezi mitatu au minne. Gharama ambayo waraibu wengi hawawezi kumudu, hasa ikizingatiwa wengi wao ni vijana wasiokuwa na ajira au wanatoka katika familia maskini.
We also very much need the support of health providers around. They need to understand how to deal with drug users first.
Katika kaunti ya Kwale, Peter Mutua ambaye KTN ilimwangazia jana akiwa na madhara ya kukosa heroin ambayo amekuwa akitumia kwa miaka 25 anaendelea kutibiwa katika kituo cha matibabu Diani. Mbiu ya mgambo sasa inapigwa kwa wadau husika kuhakikisha kwamba fedha zimetengwa ili wahudumiwe kimatibabu. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Katika mseto wa taarifa zetu, watu kadhaa wamejeruhiwa baada ya basi walimokuwa wameabiri kuanguka katika barabara ya Jogoo hapa jijini Nairobi, na washukiwa watatu wa visa vya ujambazi huko Mombasa wameuawa kwa kupigwa risasi. Taarifa hizi na nyinginezo ni katika mseto ufuatao.
Ni ajali iliyotokea mwendo wa saa 9 mchana kwenye barabara ya Jogoo na kuhusisha basi hili la Double M lililokuwa likielekea Donholm kutoka katikati mwa jiji. Walioshuhudia ajali hiyo walisema basi hilo lilipoteza mwelekeo na kubingirika katikati ya barabara. Kwenye ajali hiyo, abiria kadhaa waliokuwa wameabiri basi hili walijeruhiwa vibaya.
Sasa kushuka kwa gari, nikaona hii gari imechukua kona pale ikiwa mbio. Sasa kuwa mbio, huyu dereva kuna gari ingine ilikuwa nyuma yake, kujaribu kukanyaga breki, hiyo gari ingine kumunguza hapa nyuma, ikajirol, badala ya kuingia pande hii ikaanguka pande ile, akaangusha na pande hiyo yake huyo dereva.
Na tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kuwa maafisa wa polisi wamewaua kwa kuwapiga risasi majambazi watatu wanaoaminika kuhusika katika msururu wa uhalifu mjini Mombasa. Watatu hao waliokuwa wakisafiri kwenye gari hili wanadaiwa kuandamwa na polisi baada ya kuiba kwenye duka moja eneo la Sabasaba. Hata hivyo, walipogundua kuwa walikuwa wakifuatwa, dereva wao alijaribu kuhepa na kugonga lori. Kwa mujibu wa OCPD wa Changamwe Joseph Muthee, bastola mbili, pesa na risasi kadhaa zilipatikana kutoka kwa washukiwa hao.
They have been taken to court and being given a bond. They come here to terrorize us again. Therefore, this is a warning to the criminals who are still at lunch that their days are numbered. Thank you very much.
Jeff Kirui, KTN News.
Baada ya ushindi wao nyumbani kwenye mkondo wa Prinsloo Sevens weekend iliyopita, Top Fry Nakuru wameorodheshwa wa kwanza kwenye mkondo wa Kabeberi Sevens, huu ukiwa ndio mkondo wa mwisho wa msururu wa raga nchini. Awamu hiyo inatarajiwa kuwasisimua wengi, kwani kila timu inajaribu kumaliza msimu vizuri.
Viongozi wa msimamo wa jedwali ya msururu wa raga wachezaji saba nchini wamepigiwa upatu kumakinika katika mkondo wa mwisho. Mkondo huo utakuwa Kabeberi Memorial Sevens weekend hii. Top Fry Nakuru imeshinda mikondo miwili msimu huu na inaongoza jedwali kwa jumla alama 76. Wanyore wamejumuisha katika kundi la A pamoja na KCB ambao ni mabingwa watetezi na vile vile Black Blood pamoja na chuo kikuu cha kiufundi. Katika nafasi ya sita kwenye jedwali huku wakiwa na jumla alama 54, Menengai Cream Homeboys watachuana kwenye mechi ya kundi B dhidi ya Mwamba RFC, Western Bulls na chuo kikuu cha JKUAT. Kibarua kinatarajiwa kuwa kigumu zaidi katika kundi la Cham. Kundi hilo litakuwa na Mibabe Pan African Strathmore Leos walio na jumla alama 63. Mabingwa wa mkondo wa Christie Sevens Kenya Harlequins ikiwemo kwenye nafasi ya pili watakapokuwa wakigaragazana dhidi ya Total Nondies na Makueni. Ushindani katika kundi D utakuwa ni dhidi ya vigogo wa Resolution, Impala Saracens, Kabras Sugar, Kisii na Catholic Monks.
Tume ya huduma kwa walimu imeelezea kufadhaishwa kwake kufuatia ilani ya mgomo iliyotolewa na muungano wa walimu humu nchini KNUT, wakisema kuwa mgomo uliopo kwa hivi sasa sio halali na utakuwa na madhara makubwa hasa kwa wanafunzi wanaojiandaa kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na kidato cha 4. Walimu wanaoshiriki kwenye mgomo pia wameonywa kuwa wanahatarisha kazi zao na kutakiwa kurejea kazini mara moja.
This particular strike that was called yesterday by KNUT is therefore outright illegal, unjustified, and uncalled for, and is unprotected. Number three, the illegality of the strike notwithstanding, the right to strike is not absolute and should not override other rights such as the rights of more than 12 million school-going children to be taught. Number four, the call on teachers to participate in an illegal strike will unnecessarily put their own jobs in jeopardy. As public servants, teachers are aware that they are only answerable to the Teacher Service Commission, who is their employer, as provided for in Article 237 of the Constitution.
Vifaa hivi vinapoharibika, kuna njia gani zingine ambazo wanatumia kuwapa nafuu wagonjwa ambao wako katika hospitali hizo za umma? Hayo yote ni hivi punde kwenye KTN News. Naitwa Mashirima Kapombe, endelea kuwa nasi.